Suala la usafi ni tabia ya mtu na hutoa tafsiri hata katika mwonekano wake, mahala anapoishi na mazingira yanayomzunguka. Mara nyingi shida hujitokeza pale tu uchafuzi wa mazingira unapoonekana katika maeneo tofauti kwa kutupa taka ovyo, mabaki ya chakula au vifungashio vilivyomaliza chakula. Hata chupa za maji au juisi hudondoshwa kupitia madirisha ya daladala. Bila shaka nawe unaikumbuka tabia hii, na baadaye wewe ndio wa kwanza kula. Hali hii huwa kero kwa wapita njia, wakiishia kulaani tu juu ya kadhia kama hii, lakini tunajisahau kuwa sisi wenyewe ni miongoni mwa chanzo cha tatizo hilo. Jicho la tatu limeangaza uchafuzi wa mazingira na utupaji wa taka ovyo kutokana na kukosa jaa rasmi katika eneo la Jumbi maarufu kama kwa Mama Shadia. Hapa ni pahala ambapo pamekuwa panatupwa taka ambazo zinazagaa karibu na njia ambayo watu hupita huku na kule. Hebu angalia hali kama hii, unaionaje wewe? Hivi hatufahamu madhara iwapo hali kama hii itaendelea na msimu wa mvua? Je, kwa sasa tunaridhika na hali kama hii au tunasubiri mlipuko wa maradhi ndio tukimbizane na kusikia sauti za matangazo yasemayo shime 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 shime, tuweke mazingira safi ndo tuamke? Tuache hizo bwana, hayo mambo tayari yameshapitwa na wakati. Jicho la tatu limeona hali hii na linakumbusha ni nani wa kuwajibika na linasubiri majibu kutoka kwenu, kati ya wananchi au baraza la manispaa wilaya ya Kati.